Ayene mantare kitana. Alelelelelelele kitana o. Ayene mantare.
Kitana, kumbe ni wewe. Kumbe bado upo ndani ya himaya hii. Nilikuwa nikisikia tu habari zako kila kona, lakini moyo wangu siku zote unaamini hauna hatia.
Ni mimi Kitana, mtetezi wa wanyonge. Alafu pia si salama binti wa chifu kutembea peke yake kwenye msitu kama huu bila mlinzi yoyote. Leo hii nisingepita kwenye hii njia, ungepoteza maisha yako kwa muda mfupi kutokana na sumu kali aliyokugonga huyo nyoka mkali.
Asante sana Kitana, nitakukumbuka kwa wema huu mpaka siku naingia kaburini. Huu ni zaidi ya muujiza kwangu.
Nenda salama Zingeni, ila nakusii usimwambie mtu yoyote. Narudia tena, usimwambie mtu yoyote kilichotokea hapa. Maisha yangu yanategemea siri hii.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. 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 Kitana eh kitana. Kitana. Ngalewa mama ye ngalewa wonga.
Mtabiri, mbona unashtuka? Kuna tumaini lolote lile?
Huu sio ugonjwa. Huu ni mkono wa chuki uliopikwa kwenye chungu cha giza, na aliyehusika na ukatili huu si mwingine, ni mmoja tu, Mama Kabula.
Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa.
Ameifungia roho yake kwenye kifungo cha kaburi, na huu mtego ambao aliutega, ambao umempata huyu mume wako, wala haukuwa kwake, ulikuwa kwako wewe.
Kwa kosa gani jamani? Mbona huyu mama hana huruma? Kwani huyu si ni mtoto wake wa kumzaa? Mtabiri, mume wangu atapona kweli?
Tulia binti, mashambulizi ya Mama Kabula ni makali, lakini nuru ya Mantare bado haijazimika. Na kuhakikishia Makombo hatakufa. Nguvu yangu inaweza tu kuzuia roho yake isichukuliwe, lakini ufunguo wa kumzindua kabisa upo mkononi kwa mtu mmoja tu, na wala usisubiri mwingine, ni Kitana. Ndiye atakaweza kuvunja hizi pingu punde atakapofika.
Shiva mama oh. Shiva mama oh.
Nimemwekea mumeo kinga ya muda, hiyo itamsaidia mpaka pale Kitana atakapofika. Mimi nina majukumu mengine ya kulinda himaya hii.
Shiva mama oh.
Haza o baba o baba oria o, ara o baba isi da boria o, adagala hindi da baboria.
Faru, Faru, Faru! Muda wote huo unakuita. Unawaza nini kikubwa namna hiyo? Hapa tulipo, huu ndio muda ambao akili yako inapaswa kuwa macho muda wote. Hutakiwi kusinzia hata sekunde moja.
Malkia, nawaza kuhusu maisha yetu, nawaza kuhusu kesho yetu. Mawazo yangu yamepotea kwenye milango ya kale iliyofungwa kwa damu. Nimechoka kuwa chombo cha kuvushia watu wengine mtoni wakati mimi nabaki kwenye matope. Nimechoka kufata nyayo za watu wengine. Nataka nianze kuchapa nyayo zangu mwenyewe kwenye ardhi hii ya Mantare.
Hapo sasa umenena vizuri. Na hilo ndo swala haswa ambalo limenileta hapa kwako. Nimefikiria kwa kina sana na nimegundua kitu kimoja. Adui wa mtu daima ni yule wa nyumbani mwake. Ili tuweze kumshinda chifu na kumwangusha kabisa, ni lazima tuzingatie kanuni hii.
Unazungumzia nini hasa Malkia Nandera? Na ni nani huyo wa nyumbani anayekwenda kuwa rungu la kumpasua kichwa simba wetu?
Mtukufu Malkia Nzula, nimekuletea taarifa ya yale niliyoona jana usiku. Kipindi chifu akiwa amepumzika nyumbani kwako, Malkia Nandera alitoka nje ya nyumba yake na kuondoka pasipojulikana. Alikaa huko kwa muda mrefu kidogo kabla ya kurejea.
Alienda wapi? Kwani kuna sehemu yoyote mwanamke wa hadhi yake anapaswa kwenda? Tena katikati ya usiku bila walinzi?
Sijui hasa alipoelekea, maana alinikataza kwa amri kali nisimfate. Lakini kuna jambo moja limenishangaza zaidi, Malkia.
Ni jambo gani hilo Kilemba? Usiniweke kwenye giza. Naomba uniambie kila kitu.
Alipoondoka hakuvaa mavazi ya safari wala ya heshima. Aliondoka akiwa amevaa mavazi yake ya kulalia tu.
Mavazi ya kulalia katikati ya usiku. Safi sana Kilemba. Hii ni zaidi ya taarifa na ni ushahidi wa mwanzo wa anguko lake. Mwanamke gani anayelinda heshima ya mume wake anaweza kutoka nje ya nyumba yake usiku akiwa katika hali hiyo?
Ni kweli Malkia, jambo hilo halina taswira nzuri kwa mke wa chifu.
Sikiliza Kilemba, fuatilia jambo hili kwa undani zaidi. Nataka ujue alienda wapi na alikuwa na nani. Nadhani hii itakuwa nafasi yetu nzuri ya kufichua uovu wake na kumuondoa kabisa ndani ya himaya hii kwa fedhea.
Yombo, hizo nguvu unazotumia kupanga hayo magogo ungekuwa unazitumia vizuri kwa mke wako, asingekuwa anahangaika na wanaume wengine.
Unaongelea nini Manyakenda? Mbona sijakuelewa?
Eh? Hawezi kunielewa. Na mimi siwezi kabisa kukwambia kuwa mke wako nimemkuta kule vichakani yuko na mwanaume mwingine.
Manyakenda, wewe ni muongo mkubwa. Mke wangu ameshaniambia ukweli na kuwa hatonisaliti, atabaki kwenye ndoa yetu. Kwanza nimegundua wewe umekuwa ukinidanganya kwa muda mrefu sana na yale majani pori yako. Kila siku unaniletea majani mapya ukinidanganya kuwa ni dawa, lakini ni uongo mtupu.
Aya, mimi nikiongea ukweli mnasema mimi naongea uongo. Na nikwambie tu, mimi sijawahi kuongea uongo hata siku moja. Kila ninachokiongea nimeshakiona. Kama unabisha basi poa.
Kwa taarifa yako, sasa hivi nimepata tiba ya kweli na nimepona. Sihitaji maneno yako ya uongo. Na uache kabisa kumzungumzia mke wangu. Hana sababu yoyote ya kunisaliti kwa sababu mimi ni mwanaume kamili kwa sasa.
Ama kweli yani maajabu. Tena maajabu ya mwaka. Ina maana dawa zangu hazijakusaidia? Mbona nimekuwa nikisaidia wana himaya tofauti tofauti na wanatoa shuhuda kabisa kwamba wamepona. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi wewe umepona kabisa? Sio ambelegeje tena, sio nyenyomi, na askari wako kabisa anapigana vitani sasa hivi. Aya, ila amini usiamini, mke wako yuko na mwanaume vichakani, tena faru wa zamba.
Manyakenda, sikiliza nikwambie. Siku nyingine sitaki kabisa uzungumzie masuala yanayomhusu mke wangu. Umenielewa?
Wewe Karagosi, nimeshakwambia mara ngapi kuhusu kutembea na dada yangu?
Samahani, usimwite mwanaume wangu Karagosi.
Mwanamke apijwi. Alafu kumpiga zengeni ni kuupiga moyo wangu. Siwezi kuruhusu wewe upige moyo wangu. Mimi nipo tayari kwa chochote kile. Zumo, na kuhakikishia ukienda kumwambia baba yako juu ya hili, nami nitazungumza kwamba umemtorosha Kitana katika himaya na unajua wapi alipo. Kwa hiyo wakati unatengeneza, nami nitatengeneza. Wakati unabomoa, na mimi nitabomoa. Nilisahau kusalimia. Haina Mantale, mtoto wa chifu.
Hali ya usalama wetu imekuwa ngumu sana. Na sijui kwa nini binti mdogo kama Kitana anaweza kutushinda sisi. Alafu tunawezaje kumpa ushindi bila sababu za msingi?
Unachokisema ni sahihi kabisa, maana amani imetoweka. Na hivi tunavyozungumza, Mama Kabula kageuzwa kuwa sungura. Analandalanda tu porini.
Amegeuzwa kuwa sungura? Hii inawezekana vipi? Huyu Kitana amevuka mipaka. Alafu Mama Kabula anawezaje kugeuzwa kuwa sungura wakati juzi tu alipewa nguvu na mkuu?
Hata mimi nashindwa kabisa kuelewa ni kitu gani kimetokea, lakini hii ndio taarifa rasmi. Na hapa ninapozungumza na wewe, mkuu amepanga kikao ili tujadili namna ya kumsaidia Mama Kabula na kumwangamiza Kitana.
Hilo ni jambo zuri. Sasa acha nipite kwa washirika wote niwape taarifa ya kikao hiki cha mapinduzi.
Kitana, macho yangu hayajategemea kuona uwepo wako hapa. Ni dhoruba gani imekuleta kwenye makazi ya Ngalewa?
Mtabiri, nahitaji kujua ukweli kuhusu msitu wa kifo. Babangu mzazi alitokomea huko kwa ajili yangu.
Siwezi kubaki hapa nikitulia kwa amani wakati yeye anateseka.
Mimi sio mtu sahihi wa kukunywesha maji ya siri hiyo Kitana. Mtafute Nyanza, yeye ndo mwenye funguo wa maneno hayo.
Nyanza hanipi majibu yoyote ya kunisaidia. Kila nikimuuliza ananizuia nisiende, ananiambia kuwa nitakufa. Lakini mimi siogopi kufa. Maisha ya babangu ni muhimu zaidi kuliko roho yangu.
Sikiliza kwa makini binti Kitana. Lazima uelewe kwanza historia ya msitu wa kifo kabla ya kunyanyua miguu yako na kuelekea huko. Kama lilivyo jina lake, hakuna kiumbe chochote katika dunia hii kilichoingiza nyayo zake humo kisha kikarejea kusimulia. Lakini kifo cha humo si cha kukatwa kichwa au mishale. Hapana. Msitu ule ni ardhi takatifu inayolindwa na doria ya mizimu ya mababu zetu wa kale. Waliamua kufunga mlango wa ardhi ile kwa sababu ya vita na tamaa ya machifu wa himaya ya Mantare na Sumve kwa kipindi hicho. Mwanadamu yoyote anayethubutu kuingia ndani ya msitu wa kifo, mizimu inateka ufahamu wake na kumfanya anakuwa kipofu wa akili, wala hawezi tena kuona njia ya kurudi, na atabaki anazunguka katika mduara mmoja usiokuwa na mwisho. Utaishi humo bila kuonana na kiumbe chochote yule, na siku yako ya mwisho kuishi duniani ikifika, utakufa kifo cha mateso sana, kwa sababu mizimu itawinda amani ya roho yako masaa yote. Kitana, hata leo hii ukiingia ndani ya msitu wa kifo, macho yako hayataweza kukutana na sura ya baba yako, na utabaki huko upweke maisha yako yote. Hicho ndicho kifo cha msitu ule.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa baba wo ngalewa.
Aena Mantale, mtukufu chifu.
Amani iwe nawe.
Nimeitikia wito wako chifu.
Nimekuita hapa, kuna maagizo nataka nikupe dhidi ya familia yangu kwa ujumla. Kuanzia sasa naomba uwe makini sana na Zumo. Iwapo akitoa mguu ndani ya himaya, naomba umfuatilie anatoka kwenda wapi na kufanya nini. Halikadhalika dada yake pia. Usiishie kwa hao tu, ufuatilie hadi wake zangu. Wakitoka ndani ya himaya wanaenda wapi? Maana nilikuwa na kikao nao, nimwelekeza wasitoke ndani ya himaya kuanzia sasa, lakini nimeona mwitikio wao sio rasmi. Kwa hiyo nimekuita tuongee wawili tu, mimi na wewe. Uwafuatilie kimya kimya, chochote kile uje kunipa taarifa kuanzia sasa.
Nimekuelewa mtukufu chifu. Nitafanya hivyo kama unavyotaka, lakini mara kadhaa nimeshajaribu kufanya hivyo, nikimfuatilia Zumo na kumuona akitoka akielekea msituni, lakini sikujua anaelekea wapi. Hivyo hivyo nilimfuatilia Zengeni na kumuona anaingia ndani zaidi ya himaya, na pia sikujua anaelekea kufanya nini.
Sawa, endelea kuwafuatilia.
Sawa mtukufu chifu, amri yako kwangu ni sheria.
Jambo, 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 aene mantare. Jambo, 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 habari gani?
Aena Mantale.
Amani iwe nawe pia Nebo.
Si wakali. Himaya yote hii hayupo mtu anayeruhusiwa kutembea peke yake. Mbona wewe uko hapa peke yako na unaokota kuni?
Nebo, hata wewe nakuona uko hapa peke yako. Alafu huu mzimu wa kopako unatishia amani sana. Lakini hatuwezi tukakaa ndani tukafa na njaa. Ni lazima tutoke nje tuendelee na majukumu yetu. Tena kwa sasa tuna mkombozi Kitana. Amesaidia watu wengi kwenye hii himaya. Hata mimi amenisaidia.
Ni kweli rafiki yangu. Hata yule Manyakenda aliyekuwa anamtukana na kumsema vibaya, siku hizi anamsifia. Na hata yule Mama Kabula amegeuzwa sungura kutokana na tabia zake za kichawi.
We, ni kweli? Ndio maana sasa hivi simuoni kwenye hii himaya. Ila tuachane na hayo Nebo. Wacha niendelee na shughuli yangu. Sije likanikuta giza, kwa sababu mzimu wa kopako sasa hivi unawinda sana usiku kuliko mchana.
Haya, baadaye.
Sawa.
Jambo, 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 habari gani? Jambo, jambo, ahene, ahene.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa Faru. Unasahau kama chifu ni mjomba wangu wa damu. Nawezaje kumsaliti mtu aliyenilea na kunipa heshima hii?
Hebu tulia Wande, tulia usikilize maneno yangu. Najua yaliyoko moyoni mwako ni mazito na sio rahisi kwa macho yako kuona katika giza hili. Wande, hebu ona, ni wanaimaya wangapi wamepoteza maisha yao kwa Kopako? Chifu amefanya nini? Amefanya nini kuwaokoa? Hakuna. Nisikilize, tunachotaka sisi sio kumzuru, bali ni kumbebesha mzigo uliomshinda kwa siri, ili hii himaya ipone. Na kuahidi hatazurika hata unywele mmoja wa kichwa chake. Niamini mimi Wande.
Hapana Faru, bado hainiingia akilini. Siwezi kumsaliti mjomba wangu kwa namna yoyote ile.
Vipi kama kufanya hivyo itakufanya uwe malkia mkuu wa himaya hii?
Ausaka, aus, ausaka, aus.